CCM haiwezi na hatutegemei mbeleko. Kwa hiyo naenda kinyume kabisa na ile kauli ya yule bwana mkubwa kule Longido alisema juzi. Alisema sijui machakani, sijui kitu gani. Mimi nasema yule aliishiwa hotuba. Aliishiwa hotuba, akawa anatafuta maneno yake, sisi hayatuhusu, hizo ni habari zake, ni mazungumzo baada ya habari ya kwake mwenyewe. Hotuba ilimuisha, hayahusiani na Chama cha Mapinduzi. Na ndio tuwataka hata viongozi, panga hotuba yako unapoenda, huo umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu. Tulikuwa mapolini, ulienda kufanya nini? Sisi hawezi kwenda mapolini. Yeye alienda kuchimba dawa au alienda kufanya nini? Hayo hayatuhusu sisi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo watu tuwe tunaandaa hotuba, kwa sababu unaweza kuwahutubia watu ukakosa maneno, halafu ndo unaingia katika yale mambo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, mimi ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi, tunawahakikishia Watanzania CCM imejiandaa kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao, na tutashinda kwa kishindo. CCM oye! CCM haiwezi kwenda mapolini kuzurura huko. CCM ni chama kikubwa. CCM ina muundo mkubwa, ina muundo kuanzia mabalozi katika matawi, katika kata. Mabalozi oye! Ilani nzuri imetekelezwa ya uchaguzi, na sasa tuko site, tunawaandaa wananchi kwa ajili ya uchaguzi. Hatuhitaji mbeleko yoyote, tutashinda. Tunajua uimara wa chama chetu na tunajua uhai wa chama chetu na taarifa zilizopo. CCM inahitaji ushindi wa heshima. Kama ushindi wa awali, CCM itashinda kwa kishindo. Hapa tunahitaji ushindi wa heshima wa 99.9%. Na hawa ndio niliowafundisha ile kauli, ukiwa mnafiki wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Kwa hiyo bado wana huyu na Makonda hawa nimewapokea mimi. Makonda alikuwa chuo cha ushirika, huyu yuko hapa Sibu, mimi mjumbe wa kamati kuu, nimewalea, mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi. Ndio mwakilishi wetu. Damu inachemka. Damu ina. Kwa hiyo huyu ni kijana wetu, tuendelee kumpa ushirikiano. Na Lema huyu ndio saizi yake. Akisema sasa hivi naona wanaviziana. Hapo mmoja akifanya hivi na yule anakuja anapiga. Kwa hiyo tuende nao hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na mimi niliambiwa leo nije nisalimie, lakini nikasema niseme nanyi jambo kubwa muhimu ni CCM kushinda. Hiyo ndo ajenda yetu. Tukitoka hapa, mwenezi kasemaje? Mwenezi katuhamasisha tukajiandikishe kwa wingi, mashabiki wetu, wana CCM wenyewe, tupate ushindi wa kishindo. Mitaa yote tuichukue, vitongoji vyote tuchukue, vijiji vyote tuchukue. Hiyo ndiyo ajenda ya sasa ya kushinda uchaguzi. Hilo ndio kubwa tukitoka hapa, na hilo ndilo tunalotembea nalo. Niwashukuru sana, sitaki kuwachosha leo. Kila mmoja hapa, wengine mashabiki wa mpira watakuwa wanajua leo kuna timu ya Taifa Star inacheza na Ethiopia, na mimi nitumie nafasi hii kuitakia kila la heri timu yetu ya taifa itakapocheza leo saa 1 na Ethiopia. Ndo tunaanza. Kundi letu lina Kongo, Guinea, Tanzania na Ethiopia. Kwa hiyo mimi naamini tuna uwezo wa kuvuna pointi za kutosha kabla hatujakutana na hao wengine wakubwa.
Sasa hivi soka la Tanzania limekuwa kubwa. Wachezaji wetu wanajiamini, wana viwango vikubwa, na sisi hatuwezi kwenda kizembe kizembe eti tunakwenda kinyonge. Tanzania tunaweza tukatoboa katika kundi hilo. Kwa hiyo kila mmoja aitakie kila la heri timu yetu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha michezo, na ndio maana Tanzania imekuwa na timu bora sana. Ndio maana hata mtu mmoja alisema angekuwa Mungu angeua Simba na Yanga. Mimi nikasema kwamba bwana, timu hizi ni muhimu sana kuwepo hapa Tanzania, zinasaidia ajira, zinawakilisha taifa letu. Azam, timu yoyote zinapoendelea kuwa kubwa kama Simba na Yanga, tunaongeza ajira, tunaongeza sifa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kama katibu mwenezi napingana na maombi hayo mabaya ya kuhakikisha kwamba eti timu ya Simba na Yanga zinakufa. Hebu ngoja nyinyi niwajaribu. Wananchi mpo? Wananchi! Narudia tena, wananchi. Simba oye! Simba wameshinda, ila hawajashinda ligi kuu. CCM oye! Mmeona umuhimu wa hizo timu zinazoombewa zife, kwamba timu hizi uwepo wake ni kutaniana na furaha tu,